Okay, sasa leo tupo kwenye familia moja. Kuna huyu jamaa leo alikuwa anapika chakula yeye mwenyewe, mke wake akafika akamwambia, mke wangu, leo nimekuandalia chakula kizuri sana, chakula kizuri nimeamua nipike mwenyewe kwa sababu mfanyakazi wa ndani sometimes haivishi chakula, unaona. Basi mke wake alifurahi sana baada ya kusikia hivyo kwamba mume wake leo amempikia chakula kizuri. Anamwambia Nusa, mke wangu, usikie harufu tamu sana leo, nimejitahidi kuandaa madikodiko. Leo ilikuwa ni siku ya weekend. Kumbuka huyu mke wake alikuwa na wivu sana kwa mume wake, unaona. Hasa mara ghafla mama akaingia ndani kuwatembelea watoto wake. Watoto walifurahi sana kumuona mama, wakamkumbatia kwa shangwe, wakasema mama, tumekumisi sana mama, umetuletea zawadi gani? Aisee, tumekumisi sana mama yetu, yaani ukiondoka siku mbili tatu, yaani ni kama miaka 2. Basi watoto walikuwa na furaha sana, wakaendelea kujisomea mle ndani ya chumba chao. Sasa mara ghafla ikafika muda wa mankuli, muda wa msosi. Unaona, jamaa akaivisha chakula sasa maneno yakaanza pale mezani. Si unajua familia fulani za kitajiri zenye uchokozi, maneno hayakosi. Mama alikuwa anaendelea kujipatia chakula taratibu alichopika mmewe, watoto na wenyewe wakasali waendelee kujipatia chakula. Sasa mke wake akakumbuka kuna maneno aliambiwa na shoga yake kwamba mme wako ni malaya sana, anatoka na mfanyakazi wa ndani. Unaona, hasa yule mshikaji akawa anahisi kwamba mke wangu mbona anakula chakula nasikilizia sana, kuna kitu ameambiwa nini? Ila jamaa alikuwa anajua kabisa kwamba anakula hadi mfanyakazi wa ndani, alikuwa kama ana hofu hivi. Baada ya chakula kuisha, hasa yule mama akamkuta yule mfanyakazi pale sebuleni, unaona anafanya usafi, akamwambia bibie, mbona kuna maneno kama nasikia sikia kama skendo fulani hivi unatoka na mme wangu? Akasema madam, mimi siwezi kutoka na shemeji. Lakini madam hakuchoka kumuuliza, anamwambia mimi ndo nasikia, kila mmoja ananiambia kwamba wewe unatoka na mme wangu. Kwa nini hizi tabia zinatoka wapi? Au mimi hao wanaoniambia wananidanganya? Maana imefikia watu wawili watatu. Akasema mimi siwezi, siwezi. Akasema basi sawa, mimi nimeona nikuulize leo kama kukuonya, basi kama kuna kitu hiki kinaendelea ndani ya nyumba yangu, basi kitaumana, sio? Unanisikia? Akasema lakini madam, mimi siwezi kufanya hicho kitu, siwezi kufanya hicho kitu, mimi nakuheshimu sana. Akasema oh, unaniheshimu? Basi sawa, tutaona nini kitaendelea. Sasa mke wake alipotoka pale sebuleni, akaingia moja kwa moja hadi chumbani, akamwambia usiniguse aise, usiniguse mme wangu. Akasema kwani kuna shida gani? Nimesikia skendo kwamba unatoka na mfanyakazi wa ndani, ama sio wewe? Nimejaribu kumuuliza yeye anakataa, lakini nataka nijue na wewe, kwa nini unatoka na mfanyakazi wa ndani? Inamaanisha kwamba mimi sikulizishi? Jamaa akawa anashangaa, mke wangu, hizi point umezitoa wapi? Haya maneno umeyatoa wapi? Mbona sikuelewi eh? Mimi naanzaje kutoka na mfanyakazi wa ndani ingali mimi nakupenda wewe eh? Akasema unanipenda wapi? Unanipenda kiunafiki eh? Haya maneno yote naambiwa na majirani, naambiwa na marafiki zangu kwamba unatoka na mfanyakazi wa ndani. Nikitoka nikienda kazini na wewe unafanya mambo yako. Akasema hapana, au nao wanataka tu watuvunjie ndoa yetu, hawapendi kutuona tunafurahi mimi na wewe. Tambua hilo. Akasema kitu gani? Mimi hapana, mimi hapana, kwa hiki kinachoendelea mimi siwezi kuvumilia, maana wewe mwenyewe unanikataa, mfanyakazi ananikataa, sasa nani nimuelewe eh? Kumbuka huyu bibi alikuwa na wivu sana na anasikiliza sana maneno ya watu, anaenda kujiangalia hadi kwenye kioo, anasema jamani, hivi mimi ni wakufanyiwa hivyo eh? Simlizishi mtu. Sasa muda uliofuata akamfuata tena mfanyakazi, akawaita wote kwa pamoja, akawakutanisha, akasema naombeni mniambie ukweli, nini kinaendelea baina ya wewe na mfanyakazi? Anamuuliza mme wake. Kumbuka huyu sister alikuwa na wivu baraa, alikuwa na wivu baraa kwa mme wake, yaani ana wivu hatari kupitiliza. Anasema aise, leo mtaniambia ukweli, mtaniambia ukweli, kwa nini mnafanya vitu vya kipuzi kwenye nyumba yangu? Kumbuka huyu jamaa, hii ilikuwa si nyumba yake, ni nyumba ya bibie. Kwa hiyo jamaa tuwashumu kama alikuwa ameolewa fulani hivi anaendeshwa. Anasema mke wangu, mimi siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikafanya upuzi kama huu. Sasa huwezi ukafanya upuzi kiasi gani? Hata watoto wenyewe kuna siku moja mimi waliniambia ukweli, wakasema wewe ulishai kufanya kitendo kibaya na huyu mfanyakazi, mkafanya mapenzi. Akasema hapana, mimi siwezi kufanya mapenzi na huyu mfanyakazi. Akasema nyinyi mnanichukulia mimi kama mtoto mdogo, maneno yote nayoambiwa nikikusanya na ya watoto sinapata kitu kimoja. Sasa kwa nini mnaanza kuniongopea? Simniambie tu ukweli, nini kinaendelea? Kama mlishai kufanya chochote kitu niambieni. Sasa siku iliyofuata huyu mfanyakazi akatimuliwa, akaambiwa aondoke sasa kwenye ile nyumba. Unaona, akawa amemsindikiza mshikaji nje, akasema lakini bosi, umeniharibia maisha yangu, mimi nilikuambia tusifanye, hatimaye watoto wameona, majirani wameona ukiwa unanishikashika. Maana yake nini? Umeniharibia maisha yangu na kazi pia. Sasa hivi mimi narudi nyumbani, sina kazi, sina pesa. Kumbuka jamaa kweli alikuwa amemfanyia makusudi, akaamua kumshawishi, wakaingia kimapenzi. Watoto walikuwa wameona na majirani wengine walikuwa wameona kinachoendelea ni nini. Kuna siku ingine alishawahi kukuta nguo za huyu bibie mfanyakazi kwenye chumba chake, kwa hiyo akawa haelewi. Bibie ndio ikawa mwisho wa kazi yake.
Akaamua sasa kurudi nyumbani. Watoto wanaangalia mfanyakazi wao anavyoondoka, walikuwa wanampenda sana, wanasema kiukweli Madam Sala alikuwa anajitahidi kufanya usafi humu ndani, kutupikia chakula kizuri. Mama akarudi sasa baada ya kumtimua mfanyakazi na mme wake huyu hapa, waanze kuelewana. Anasema lakini mke wangu umefanya sio haki, umemtimua mtu, umefanya sio haki, mimi sijafanya chochote. Jamaa anajitetea sasa, anasema mimi sijafanya chochote. Mke wake anamtuliza, anamwambia hujafanya chochote kiasi gani? Hujafanya chochote kiasi gani eh? Yaani wewe umetoka na mfanyakazi, nimeambiwa sasa nimbakishe wa nini? Lazima nimfukuze. Yule mtoto akadakia akasema, mama, lakini umekosea, ungejaribu kumkalisha chini ukamwelekeza kwanza eh? Ungekaa chini ukamwelekeza kuliko kuchukua maamuzi ya kwanza kumfukuza. Alikuwa anatusaidia, anatupeleka hadi shule, anatupikia chakula kwa wakati. Sasa nani atatupikia? Baba mwenyewe unajua yuko mishemishe, mama we mwenyewe uko mishemishe, nani wa kutupikia? Yule mama akampiga stop mume wake, akasema usiongee, usiongee, nimsikilize huyo mtoto anazungumza nini. Mtoto alikuwa anamtetea mfanyakazi, anasema mama, mimi sielewi kwa nini unamfukuza huyo. Akasema mwanangu, tulia, wewe unatakiwa ukue, wakiwa unaongea watu wazima, unatakiwa uzibe mdomo wako. Yule mtoto mmoja akazila akasema, mama, endelea kuongea peke yako. Sasa muda uliofuata jamaa alikuwa kwenye gari anaomba ushauri sasa kwa rafiki yake, anasema rafiki yangu, mimi mke wangu simuelewi, amekuwa na wivu barabara, imefikia hatua amemfukuza hadi mfanyakazi wa ndani. Mimi nashindwa kumuelewa, nashindwa kumuelewa kabisa. Nifanye nini jamaa yangu, nifanye nini? Kama ni mapenzi nataka kuyanawa sasa, naendeshwa nyumba sio ya kwangu. Akasema rafiki yangu, tafuta mali zako, tafuta biashara yoyote ufanye. Mapenzi ya kuendeshwa kisa yeye ana nyumba yake, huyu mwanamke hata kunyanyasa kweli. Rafiki yangu, jamaa anasikiliza ushauri sasa wa rafiki yake. Jamaa anasema kweli, nikitafuta biashara nikifungua natoka kwenye haya manyanyaso. Mimi mwenyewe sipendi kunyanyaswa nyanyaswa, sipendi kunyanyaswa nyanyaswa. Sasa tunarudi huku, kuna washikaji mtaani walikuwa wanamzungumzia huyu mshikaji, wanasema wewe rafiki yangu, kuna huyu jamaa hapa jirani yetu, kila siku ni kugombezana na mke wake, makelele kila kukicha. Anasema unafikiri yule jamaa ana akili? Yule jamaa ana akili? Yaani analelewa, analelewa na ule mshangazi, analelewa, analishwa, anapika chakula. Tunarudi kwenye gari huku tena, mwanamke naye yuko na rafiki yake, wanatafuta ushauri, wanaongea kuhusu mambo ya wanaume. Wanasema lakini mume wangu kabadilika, mimi sielewi, anatembea mpaka na mfanyakazi wa ndani, anachepuka, anakuwa malaya malaya, nashindwa kumuelewa. Nisaidie rafiki yangu, namfanyaje mume wangu mimi? Labda kama kuna ushauri wowote unisaidie. Kiukweli nashindwa kumuelewa mume wangu, ananichanganya akili yangu. Namhudumia, anakula, anaenda chooni, anafanya nini, na bado ananichiti. Yule mwingine akasema, rafiki yangu, haya mambo madogo madogo yanahitaji uvumilivu sana kwenye wanaume. Sasa tunarudi nyumbani kwa hao watoto. Watoto leo walikuwa wanajisomea somea, unaona, wanasoma soma, wanapitia pitia madaftari yao. Kale katoto kakawa kanaongea, lakini mimi sijapenda Madam Sara kufukuzwa humu ndani. Na kale kingine kanasema kiukweli, hata mimi mwenyewe simuelewi mama, amekuwa na wivu kiasi kwamba kila siku anamfokea baba kila siku, japo baba hana mali, lakini sio kumfokea kiasi hicho. Tunajua ni baba wa kambo, lakini sasa mama kazidi kumfokea kiasi hicho. Mimi sijaelewa, sijapenda. Yaani nikisoma mambo hayaendi, ngoja niende ndani nikapumzike. Sasa wale watoto walikuwa hawawezi hata kujisomea, njaa inawauma, hakuna mtu wa kuwapikia chakula. Kale kadogo kengine kakasema na mimi ngoja niende ndani, ngoja nije ndani tuje tukae huko huko, mimi hapa sitaki kukaa, siwezi kukaa hapa sebuleni, naona kama miujiza. Okay, sasa tunarudi sehemu nyingine. Kuna wakina mama walikuwa wanajadiliana leo. Kuna mama mmoja anasema kwa kweli mimi nimependwa na tajiri mmoja, sielewi naanzia wapi. Kuna tajiri mmoja akanisimamisha akasema ananipenda, ana mipesa lakini sielewi naanzia wapi na nina mume wangu. Yule mwingine anasema usijali, kama hiyo nafasi huiwezi basi niachie mimi, niachie mimi hiyo nafasi, tumchune mipesa, tuchukue mipesa, wala usiwaze. Akasema lakini mume wangu tayari kashajua kama yule mfalme ananifuatilia. Akasema rafiki yangu, huyu hajui lolote, huyu ana mwanaume, basi hiyo nafasi chukua wewe, kamsikilize huyo mfalme anasemaje, wewe chukua hizo pesa, anajifanya tajiri, tuishi hapa mjini. Huwezi ukakaa Dar es Salaam bila kutumia akili wewe, huwezi ukakaa hapa mjini bila kutumia akili, unaona. Basi kikao kiliendelea kabisa barabara, wanaendelea kuzungumza masuala ya wanaume. Anasema lakini mume wangu mimi simuelewi, ananifanyia wivu, ananiambia mara nisionaye na marafiki zangu. Sasa madili makubwa yananipita mimi, analalamika. Sasa muda uliofuata mfalme akawa amemuita sasa bibie mmoja, akasema jamani, mimi bibie nimekupenda sana, nimekupenda lakini sikutarajia kama utakuja wewe, maana niliongea na mtu mwingine.
Leo tajiri yupo kimya kimya, anaongea taratibu taratibu, anaongea kipesa pesa, si unaona? Akamkalisha binti mmoja sasa pale mezani, wakaanza kuzungumza. Bibi anaongea na tajiri huku amepiga magoti ili aweze kusaidiwa kiasi chochote cha pesa, maana alikuwa na pesa nyingi sana, licha ya kumtaka kimapenzi, lakini alikuwa anampigia magoti kama heshima na salamu ya kuwa yeye ni tajiri, ni bosi mkubwa anayeaminika katika ule mtaa. Sasa muda uliofuata ilikuwa majira usiku, wanarudi sasa kuanza kufurahia na wahadisia wenzie, jamani, nimeenda pale nimempigia magoti, unaona, nimempigia magoti kanigei 200,000 ya kwanza. Wanafurahia sasa, wanaongea masuala ya umbea, wanasema kiukweli yule mfalme kajichanganya, yule mfalme kajichanganya, mashoga zangu, inatakiwa tumchune mipesa, tuchukue pesa pale tuenjoy maisha, unaona. Na yule mwingine anafurahia, anasema kiukweli nyinyi ndio marafiki bora, nyinyi ndio marafiki bora, mimi nafurahia sana kuwa na urafiki na wewe, unaona. Kumbuka kuna mmoja wapo kati ya wa madada ndo alikuwa ameenda kwa mfalme. Sasa alikuwa ameitwa kwenda kwa mfalme, alikuwa ndo huyu ametoka kwa mfalme, anahadisia, anasema mfalme kanipenda na kasema ataninunulia gari. Yule ni tajiri mkubwa, yule tajiri mkubwa ataninunulia gari, tutaishi maisha ya kibosi hapa mjini. Unaona, wanafurahia, wanachapa umbea taratibu taratibu, mambo yalikuwa heka heka, hawaelewi. Unaona, mwingine anasema mimi tena ningependwa mimi, ingekuwa hatari, ningemwambia nifungulie duka la nguo niendelee kuuza nguo Kariakoo. Unaona, kila mmoja anajitahidi kuongea alichonacho moyoni. Wanasema kwa mfano, ingekuwa mimi, ingekuwa hivi. Sasa tunarudi upande mwingine, ni kijiji kimoja, kuna dada mmoja alikuwa amekaa na mdogo wake, wanaulizana masuala ya shule. Mdogo wangu, wewe uliniambia kwamba umefaulu, sasa kwa nini umefeli? Sasa hivi umefeli. Akasema dada, nina changamoto. Mara ghafla kakatokea ka kijana kamoja, kulikuwa kuna uchawi kwenye hicho kijiji. Kale ka kijana kakaanza kumwangalia sasa huyu sister, kanamwangalia kwa kumkadiria, kanamwambia nyinyi msiendelee kuongelea ongelea masuala ya shule, kausheni masuala ya shule ya nini? Nitawafanya kitu kibaya tena mkinizungumzia. Akasema unamjua yule? Ndiyo dada, namjua yule, tunasoma naye yule na tunakaa naye dawati moja, ananiandama sana mimi. Akasema twende tumfuatilie, twende tumfuatilie, tujue anapokaa, tujue tunamnyosha vipi, maana kama ametokea hatua ya kukutisha, tumpeleke hata kituoni, tumpeleke polisi, asije akakutoa ngada akakutoa roho baadaye ikawa lawama. Basi stori yetu itakuwa imeishia kwa leo hapo. DJ Renzo Michael DJ.